Wa mitaa ninazitaka ndani ya wiki moja. Tunataka viongozi hawa walipwe stahiki yao, walipwe haki zao. Ndani ya wiki moja tunataka posho zao ziwe kwenye akaunti zao. Hatuwezi kusikiliza kero kupitia kwa mgombea udiwani ya watu wamekaa wanasubiri ahadi. Si mmetaka nianze kazi? Si mmetaka nianze kazi? Ombi langu kwenu, twendeni tukazisake kura za Daktari Samia. Urais sio asali, kila mtu anaonja. Urais sio uji, kila mgonjwa anakunywa. Ni uongozi unaohitaji watu mahiri, watu waliopikwa wakapikika, na watu walio tayari kulitanguliza taifa, sio wao. Niwaombe sana wana Arusha, katika kura tulizonazo 435,119 isipelekee kura hata moja. Na unapokwenda kwenye kumpigia kura Daktari Samia, ujue unatafuta uhalali wa kusema pale ambapo mambo hayajaenda vizuri. Unatafuta uhalali wa kufurahi pale ambapo mambo yameenda. Wewe uende kupiga kura alafu unalalamika, wewe si ndio sababu? Niwaombe wana Arusha tujitokeze kwa wingi tarehe 29 Oktoba kwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Jambo la pili la kwangu, mimi nimetafakari nafasi ninayoiomba, nikasema kuna ilani imeandikwa, lakini na wewe ni mtu, na wewe unawaza. Na sifa moja ya kiongozi ni uwezo wake wa kushawishi wenzake waje upande wake. Nimetazama Arusha nikaona ni mji mzuri wenye kila aina ya mafanikio unapopata kiongozi mwenye maono. Na nikagawa kwenye makundi matatu ili nifanikiwe kuwa mtumishi wenu bora. Nahitaji kuwa mtu mwenye maono yaliyogawanyika kwenye makundi hayo. La kwanza, lazima kwenye uongozi wangu niwe ni mcha Mungu. Lazima nihakikishe Mungu anatawala kwenye jimbo la Arusha. Nisipokuwa na Mungu sitafanya jambo la maana. Jambo la pili nikasema lazima niwe mtu mwenye maono. Ukiwa na Mungu hautakubali mwananchi aliyekupigia kura aonewe. Ukiwa na Mungu hautafanya kazi kwa sababu walioko mbele yako wanataka wafurahishe. Utafanya kazi kwa sababu unamhofia nani? Ukiwa na Mungu haki itakuwa ni msingi wa maisha yako. Watu wengi ambao hawakubahatika kwenda shule, watu wengi ambao hawakubahatika kuwa na pesa, watu wengi ambao hawakubahatika kuwa na ndugu kwenye maeneo yenye maamuzi, wamelizwa na kupoteza haki zao maisha yao yote. Unahitaji kiongozi mwenye hofu ya Mungu ili atakapokuwepo kwenye ofisi yake awe sikio na sauti ya Hawa nilichokitafuta mimi ni kupata sauti ya kuwasemea. Nafasi ya kazi nilikuwa nayo, lakini hii ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo la pili, lazima niwe na maono. Lazima mtu akikuangalia sema Makonda, niambie Arusha miaka 5 ijayo itakuwaje? Kwa kama huna maono, hakuna kinachotokea. Mtu asiyekuwa na maono ni sawa na msafiri asiyejua anaenda wapi. Anaweza kashushwa kwenye kituo chochote tu. Na Arusha yetu hii kwenye maono nimeigawa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza, tunataka pesa. Hapa hapendwi mtu, tunataka nini? Kama ubunge wangu hautachochea kupata pesa, sitakuwa na maana. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo lazima mikakati yetu, mipango yangu iendane na ndoto ya Wanaarusha kutengeneza pesa. Sasa pesa zinatengenezwa kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kujiajiri, namna ya pili ni kuajiriwa. Huyu anayejiajiri ana uwezo wa kuajiri, na huyu anayeajiriwa ana uwezo wa kuajiri. Ndoto yetu, tunataka Arusha tufufue viwanda. Tulikuwa na sifa njema ya kuwa na viwanda vilivyotengeneza ajira, lakini viwanda hivyo vikafa. Kwa lazima turudishe ndoto ya Arusha ya viwanda. Kwenye viwanda tutapata ajira, kwenye viwanda tutazalisha bidhaa. Hivi nilivyo, wakati nilipokuwa Dar es Salaam mkuu wa mkoa, nilitenga eneo la kuuza magari kule Kigamboni. Eneo lile nilivyoondoka hakupeleka magari kule, ila tukawapata Wachina wamefungua kule viwanda zaidi ya viwanda 300. Nilivyoteuliwa hapa, kwa mimi ndio mgombea wa ubunge wa CCM, wale Wachina waliofungua viwanda kule wamenifuata, wanatafuta eneo hapa Arusha heka 1000 ili wafungue viwanda vingi vya kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ninapoongea Arusha ya viwanda, siongei story. Na tayari watu wa ardhi wameanza mazungumzo na watu wenye maeneo. Mimi wakati naenda kupiga tiki tarehe 29, huku kazi ishaanza. Wangapi wanataka nianze kazi kabla ya tarehe 29? Arusha wewe! Wangapi wanataka Makonda aanza kazi kabla ya tarehe 29 Oktoba? CCM oye! Tunataka viwanda ili vijana wetu wapate ajira, na hizo bidhaa tutakazozalisha hapa tutakazo bidhaa ambazo zitavuka mipaka ya Tanzania. Ndani yake kwenye ilani ya chama chetu, kila wilaya imepangiwa kuwa na eneo la viwanda, industrial park. Na sisi tuna sifa ya matairi, General Tyre. Sisi tuna sifa ya kutengeneza pasi. Sisi tuna sifa ya kiwanda cha madawa ya HIV hapa Arusha. Na niwape habari njema, Daktari Samia Na timu ya serikali inakamilisha mazungumzo ya kufufua kiwanda chetu cha madawa. Sambamba na hilo, kwenye kata ya Olomoti tumepewa eneo, tunakwenda kujenga bohari ya madawa. Madawa yote ya kanda kaskazini yatakayotokea Olomoti, Arusha jiji kwenda kwenye mikoa ya kanda yetu kaskazini. Jambo la pili katika utengenezaji wa pesa ni swala zima la logistics, swala la usafirishaji. Nikiwa kwenye ofisi ambayo Mheshimiwa Rais alinipa, nilifanya mazungumzo na mwenyekiti wa bodi wa shirika la reli, nikafanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa bandari. Siku ambayo nimeteuliwa, waheshimiwa madiwani mashahidi, mkurugenzi wa bandari alikuja, nikamkutanisha na ndugu zangu waheshimiwa madiwani watarajiwa. Ndugu yetu wa reli alikuja, nikawakutanisha naye. Tunakwenda kujenga reli itakayowezesha kutoa mizigo kutoka bandari ya Tanga na kuifanya Arusha jiji kuwa bandari kavu. Lakini haishii hapo. Ndoto ya Daktari Samia alichoniambia, anakwenda kutujengea reli yenye uwezo wa kufanya kazi ya shato itakayotoka Moshi Arusha kupitia airport. Na hiyo reli tunaiunganisha na uwanja wetu wa mpira. Yaani watu wanatoka Moshi wanakuja kuangalia mpira hapa Olomoti, uwanja wetu wa mpira wa AFCON, wanapanda treni wanarudi zao Moshi. Lakini kama vile haitoshi, anaenda kuunganisha kutoka Tanga, inajengwa reli ya SGR itakayopita hapa Arusha, inaenda Manyara, inaenda Singida, inaenda mpaka Mara, ili kuweza kubeba na madini soda kutoka pale Ngaruka. Maana yake hapo ninaongelea ajenda ya kutengeneza pesa. Mshike jirani yako mwambie kama una mpango wa kuhama Arusha usihame. Subiri kwanza Makonda amalize ubunge wake. CCM oye! Mwambie usihame, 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 mambo mazuri yanakuja.